Aprili 19 hatimaye sasa itakuwa full charge.
Ah, iko full charge.
Iko vizuri.
Iko sawa sawa.
Timu yenu inakupeni raha leo imeingia kazini na imekupeni raha kama kawaida, mmefurahi.
Ya, tumefurahi kwa upande wa Simba Queens kuendeleza wimbi la ushindi. Msimu huu tulidhamiria kufanya vizuri na kurekebisha makosa yote ambayo tuliyafanya msimu uliopita. Msimu uliopita tulipoteza ubingwa bila JKT na tukakaa chini tukafanya tathmini tumekosea wapi, na baada mfupi tukafanya mabadiliko makubwa kwenye timu yetu ya Simba Queens, na mabadiliko ambayo tumeyafanya yakaweza kwa kiasi kikubwa kutusaidia na hatimaye kuturejeshea makali yetu. Moja kati ya eneo ambayo tulifanya mabadiliko ni kwenye eneo la technical bench. Tukaamua kuleta mwalimu mwenye wasifu mkubwa, mwalimu mwenye uwezo mkubwa. Kila mmoja alishangaa kuona mwalimu Juma Mgunda anakwenda kufundisha soka la wanawake, anakwenda kufundisha Simba Queens. Lakini sisi tulikuwa tuna maono makubwa, kwa sababu ukishapoteza ubingwa msimu unaofuata inakulazimu kuja kwa kasi zaidi ili uweze kurejesha ubingwa wako. Kwa hiyo tukaona twende na mwalimu Mgunda, na baadhi ya mabadiliko kwenye benchi la ufundi yakaweza kutusaidia na hatimaye msimu huu tumekuwa na moto kweli kweli. Katika raundi hii ya pili ya ligi kuu ya wanawake tumeanza vizuri vile vile. Shinda mechi ya kwanza Iringa, tumeshinda mechi nyingine Dodoma. Hii ni mechi ya tatu mtawalia tunapata ushindi. Lakini ushindi wa leo una thamani na hadhi kubwa zaidi kwa sababu tumemfunga mtani wetu kwa maana ya Nyuma Mwiko Princess. Na msimu huu tunao furaha kubwa zaidi kwa sababu tumemfunga mara zote mbili, home and away, na tena kwa margin ya ushindi wa kufanana. Duru ya kwanza 3-1, duru ya pili 3-1, 6-6-2.
6-2.
Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu sisi hatuwezi hata kidogo. Huyu mtu ni mteja wetu wa kudumu. Huyu mtu bado hajakuwa na uwezo wa kushindana na Simba Sports Club. Leo tumepata ushindi na Nyuma Mwiko Princess ni miongoni mwa watu ambao wanapigania ubingwa. Kwa hiyo kimfunga manake ni kwamba unamdhoofisha kwenye mbio zake za ubingwa. Na sisi Simba Sports Club hivi sasa tukitazama mechi ambazo zimesalia, mechi ambazo zinakwenda kuamua hatima yetu msimu huu, mojawapo ilikuwa ni hii dhidi ya Nyuma Mwiko Princess, tayari tumemalizana nao. Mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania, JKT Queens, nao ni mechi ngumu ngumu kweli kweli. Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya hao, maana yake ni kwamba safari yetu ya kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu ya wanawake itakuwa ni nyeupe kweli kweli. Hakuna mwingine yeyote atakayeweza kuja kutuzuia kuelekea katika ubingwa wetu. Kwa hiyo project yetu na uwekezaji wetu umelipa. Tunakwenda kushangilia ubingwa mwingine wa ligi kuu ya wanawake insha Allah.
Mbali na mipango hiyo ya kutaka ubingwa mbele ya Nyuma Mwiko, lakini kuwafunga Nyuma Mwiko bila shaka sio story.
No, ni sio story na story at the same point. Msimu uliopita mechi zote mbili za Simba Queens na Nyuma Mwiko tulipata sare mechi zote mbili. Hasa msimu huu baada ya kurekebisha makosa yetu sisi kama Queens imeweza kutulipa na kutusaidia na tumeweza kupata ushindi katika mechi zote mbili. Kwa hiyo story inakuja kwa sababu tumeweza kutoka kwenye makosa ya msimu uliopita ya kupata sare mechi zote kuja kupata ushindi msimu huu mechi zote.
Semaji, pengine ushindi ambao umeupata, tutarajia kuona kile ambacho mtani senior timu ya wakubwa wamekifanya kuweka mabango.
No, ya huku yanasalia kuwa ya huku, ushindani wa huku ni wa huku, na sisi sio washamba na wala sio malimbukeni. Kwa hiyo kama hapa tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, imekwisha. Tunajiandaa na mechi inayokuja.
Na inawezekana mmesahau.
Na mission yetu sio tu kumfunga Nyuma Mwiko Princess. Mission yetu ni kupata ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwekeza muda kuendelea kushangilia ushindi huu, badala yake tunaanza maandalizi ya haraka kwa sababu JKT Queens ni top class team. Ndiyo mshindani wetu namba moja katika ligi ya wanawake, ndiyo mpinzani hasa hasa, na ndiye ambaye alitukosesha ubingwa msimu uliopita. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunaingia tena kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mechi inayofuata. Mechi hiyo ndiyo ambayo itatengeneza mwanya halisi wa Simba Queens kuelekea kwenye ubingwa. Lakini niseme tu, sioni timu yeyote Ya kuinyima Simba Queens ubingwa msimu huu. Kila nikiangalia timu zote za ligi kuu ya wanawake, nikiangalia ubora tuliokuwa nao Simba Queens, imani yangu na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ubingwa na uona Queens.
Kwa ninyi kwenu mnaona kama kuweka mabango ni jambo la kishamba.
Ya, la kishamba, la kishamba, la kishamba, la kishamba, la kishamba.
Mbali na hiki cha Simba Queen, hatujaonana siku nyingi bana. Tupige story na za senior team. Mko Muungano. Jana mmepata ushindi wa goli 1 kwenda kwenye hatua ya fainali ya mashindano ya Muungano. Kwenu mipango ya kombe la Muungano, kwanzia mnakubali kushiriki kwenye mashindano hayo na mipango yenyewe tayari mko fainali.
Ya timu ya mpira wa miguu hasa unapokuwa timu kubwa, unatakiwa kushinda kila kitu ambacho kinakuja mbele yake. Haijalishi kina thamani kubwa, haijalishi ni kidogo, haijalishi ni kitu gani. As long as umeparticipate, basi jukumu lako ni kushinda hicho kitu. Na hii inatokana na ukweli ya kwamba usipofanya hivyo utawakera mashabiki wako. Mashabiki wa Simba hata mechi ya kirafiki tu wanataka timu yao ipate ushindi, sembuse mechi ya mashindano ama mechi ya kuania kitu fulani. Kwa hiyo kwanza sisi tunawashukuru ZFF, TFF pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutualika kwenda kushiriki ligi ya Muungano, kombe la Muungano. Na sababu pekee ambayo wao imewavutia kuialika Simba Sports Club ni kutokana na ukweli ya kwamba sisi ni timu bora, lakini kama haitoshi ndio timu yenye mvuto kweli kweli hapa barani Afrika. Hakuna mtu yote ambaye ataanzisha mashindano katika ukanda huu wa Afrika katika timu ambazo atachagua ziende zikashiriki, timu Simba itakuwa among hizo timu.
Asiwaalike Simba.
Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani hata kama tumesuasua kwa miaka hivi karibuni, lakini thamani yetu inabaki kuwa pale pale, ubora wetu na ukubwa wetu unasalia kuwa pale pale. Na ndio maana shindano likianzishwa, anayeanzisha shindano wa kwanza kumfikiria ni Simba Sports Club, kwa sababu imani yake mwenye shindano inamwambia kwamba nikimwalika Simba atakwenda kuongeza thamani katika haya mashindano. Na kweli kombe la Muungano limepata thamani kubwa baada ya mnyama kwenda kushiriki pale. Unaweza ukawa unashinda mechi na unafanyaje, lakini ukawa hauna ile mvuto wa kibiashara kwa watu, hauna ile quality ya kuvutia kwa watu, hauna ile thamani ya kuzungumzika kwa watu. Leo Simba Sports Club kushiriki kombe la Muungano, Afrika nzima wanajiuliza hilo ni kombe la aina gani mpaka mnyama amekwenda kushiriki. Hasa wangealikwa watu wengine, pengine nani angetaka kutafuta huyo ni nani anashiriki, kwa sababu hawana hiyo status ambayo yuko nayo Simba Sports Club. Kwa hiyo lengo letu kama Simba ni kupata kuchukua kombe la Muungano, na hili ni kombe la kihistoria, ni kombe la miaka mingi, ni kombe ambalo linahusisha maisha mapana ya Watanzania kwa maana Tanganyika pamoja na Zanzibar. Na sisi jambo likishakuwa la kinchi la kitaifa, huwa tunapenda kuona tunafanya kwa ukubwa wake hapo ili kuwafurahisha zaidi mashabiki wetu. Jana tumemnyoa KVZ na tumetinga kwenda hatua ya fainali. Fainali insha Allah, either Azam FC ama KMKM. Yeyote ambaye ataqualify tutakutana naye tarehe 27 katika dimba la Amani. Tunahitaji kushinda mchezo huo, tuwafurahishe zaidi mashabiki wetu.
Watu wanadhani sasa kwenye kombe la Muungano ndo fursa pengine ya wana Simba sasa kupata ubingwa mwingine baada ya ngao ya jamii
Lengo letu sisi ni kushinda mchezo wote ambao tunacheza, wala sio fursa na sio kila kitu. Lengo letu ni kushinda, tushinde, tuchukue, watu wafurahi. Hizi timu watu wanataka furaha tu. Unaweza ukafanya kila kitu, lakini jambo la msingi ni kwamba watu wapate furaha. Na kwenye kombe la Muungano tunaamini furaha hiyo itapatikana kwa wanasimba na watafurahi. Na huku kwingine vile vile tutaendelea kupambana kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba.
na kwenye ligi pia.
Yes, nafasi yetu bado ipo. Tumesalia na michezo 9. Tukimalizana na kombe la Muungano tutarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania ya NBC kwenda kumaliza mechi ambazo zimesalia. Malengo yetu kama Simba ni kushinda michezo yote 9 ambayo imesalia, na baada ya hapo tutajiangalia tuko nafasi ya ngapi. Lakini tunapanga pangua, tunahitaji kupata nafasi ambayo itatuwezesha msimu ujao kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa tunapambana kuhakikisha kwamba tunashika nafasi ya kwanza. Kama mambo yatakuwa magumu, gepo litakuwa kubwa, basi nafasi ya pili ili twende tukashiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Mnachowazania ni kwenda ligi ya mabingwa.
Tunawaza mafanikio makubwa ya Simba Sports Club.
Makubwa. Maanake hiyo ni mipango ya kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Kwenye sare bila shaka ya mpinzani wenu ya jana kwenu ni ahueni kidogo.
Acha turudi.
Mkirudi
Sasa hivi akili inawaza muungano.
muungano.
Kuniona tuliondoka? Amkuniona tu kuniona.
Bwana, yaani kama hatukuzoea vile. Yaani uondokaji wako hatukuzoea.
Mlinitafuta.
Sana na tunazoeaga wakati mwingine mpaka unakuwa wa mwisho kabisa.
Nyinyi muwe mnavizia gari linapokaa.
Gari. Kuna wengine walivizia gari akiwa wakajikuta wanaambulia plate number.
Walichelewa.
Walichelewa kufika, wewe uliwahi.
Baada ya kuwasubiri sana.
Na ulikuwa na haraka siku zile.
Wala haraka sina.
Haukuwa na haraka sana.
Nimeondoka almost wa mwisho mwisho kabisa.
Lakini uliwasubiri subiri, hawajafika, wakachelewa.
Masubiri watu hayo. Watu muona hawaji kuni.
Wanajifanya wako bize na Ally Kamwe.
Watu hawaji kunihoji, ikabidi niondoke.
Mashine ikaondoka. Hivi ilijaa chaji kipindi?
Niko full mpaka sasa bado sijaanza kutapika.
Ilikuwa full? Maana siku ikifika kutapika utanyoka kweli kweli.
Nitanyoka vibaya.
Bila shaka ni baada ya muungano.
Wewe endelea kutunza matukio, bado matukio mengi mno.
Bado mengi. Basi sawa, kila la heri. Endelea kutunza chaji na wewe.
Asante sana.
Kila la heri.